Shalom mtu wa Bwana, karibu kwenye profile ya Jumapili ya leo. Profile ya Jumapili ya leo tutamwangalia Mchungaji Leonard. Hakika wakati na majira ya Bwana ni sahihi. Alisema yeye hawahi wala kuchelewa, na huu umekuwa ni wakati sahihi kwa jamii kuweza kumtambua Bwana Leonard. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na ni mhubiri wa neno la Mungu pia, ambapo wengi walivutiwa na kutaka kumfahamu zaidi baada ya kuweza kufuata taratibu za uchumba ili kuelekea kufunga pingu zake za maisha, yaani ndoa, na mwanadada mrembo Eliza. Tarehe 12 mwezi wa 7 2025, panapo majaliwa, watafunga pingu hizo za maisha. Wakati jamii ikiona kwamba kuna tofauti kubwa baina yao kutokana na kimo cha mwimbaji Leonard na urefu alionao mke wake mtarajiwa, kwamba imekuwaje, lakini tofauti hii haipo kwenye macho yao, maana wao wanapendana na wanaamini alichokiunganisha Mungu kamwe mwanadamu hawezi kukitenganisha hata iweje. Ni Mungu mwenyewe aliyemsemesha mke wake mtarajiwa katika maono kuhusu ndoa hiyo. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Leonard alizaliwa mkoani kwao Ruvuma, wilayani Mbinga, na kufanikiwa kupata elimu yake katika shule ya Tukuyu huko Mbeya na kubahatika kujiunga na chuo kikuu cha Tanga Christian Bible College katika fani ya theolojia, yaani uchungaji. Kwa hakika Mungu alimuandaa na kuchochea karama aliyoipanda ndani yake. Biashara na ujasiriamali ulitajwa kwenye safari yake ya maisha, lakini baada ya kupokea wito wa kuwa mchungaji aliachana kabisa na biashara, kisha kuanza huduma ya kwenye madhabahu rasmi mwanzoni mwa mwaka 2024 katika kanisa la Pentekoste Urejesho Tanzania lililopo Mbeya, wilaya ya Rungwe, Tukuyu, Katumba. Na huduma yake ya uimbaji inatimiza miaka 8 sasa tangia mwaka 2018 mpaka sasa, akiwa na idadi ya albamu 2 za nyimbo za Injili. Albamu ya kwanza ikienda kwa jina la Ameniteua na albamu ya pili ikienda kwa jina la Namshukuru Mungu. Mwimbaji Leonard hafanyi kazi hii ya utumishi kanisani pekee, bali hufanya kazi ya kusambaza Injili mitaani. Wakati mwingine Leonard huenda kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, sehemu za vijijini na kuomba pamoja nao. Zaburi inaandika jinsi ambavyo Mfalme Daudi alimsifu Mungu kwa kinanda na kinubi. Licha ya muonekano wa Leonard, anamsifu Mungu kwenye mazingira yote yale, iwe vijijini na hata mijini, akimwimbia na kucheza katika roho na kweli. Lakini moja kati ya changamoto ambazo mtumishi wa Bwana Leonard anapitia kwenye kazi hii ya kusambaza Injili ya Bwana, kama ilivyo kwenye neno lake ikisema, enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa mataifa yote kwa njia ya jina langu. Mtumishi Leonard miguu yake humuuma mara kwa mara pale ambapo atatembea umbali mrefu kwa miguu akihubiri Injili na kufanya huduma ya uimbaji. Hivyo hupitia wakati mgumu afanyapo kazi hiyo. Kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa mwimbaji, lakini wito wangu mkubwa ulikuwa ni uchungaji. Hivyo uimbaji ilikuwa ni kama njia ya kufikia kwenye uchungaji. Mimi ni mfano wa Kristo kwa sababu nimeumbwa kwa mfano wake. Hivyo kuna asilimia kubwa sana watu kuokoka kupitia neno la Mungu na muonekano wangu pia. Hayo ni maneno pendwa ya mchungaji na mwimbaji wa Injili Leonard. Je, maisha ya mtu huyu yanakufundisha kitu gani kwenye maisha yako na jamii ya leo? Jina langu ni Caroline Francis.
Spirit Show.